Na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Tuko hapa kwa ajili ya Yesu, na tulianza somo letu ambalo linasema Yesu Kristo ni utimilifu wa majina yote ya Mungu. Yesu Kristo ni utimilifu wa majina yote ya Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa wanaona Mungu anawatendea, kama walikuwa wagonjwa, wanapanga jina, wanamuita Jehova Rafa. Kama walikosa amani, kama vile tunakosa amani Mkongo, walipoona Mungu analeta amani, wakamuita Jehova Shalom. Walipoona wameenda kuvita wanashinda, wakamuita Jehova Nisi. Majina yote wakampa Adonai, Elohim, El Shaddai, El Tout-Puissant, Incomparable. Ile yote majina walipanga kufuatana na jinsi waliona Mungu anawatendea. Ilihitajika yale majina yote waliyopanga Mungu yasikuwe yanatajwa tena, iwe kwa Kiebrania, iwe kwa Kigiriki, iwe kwa Kifaransa, wasitangaze tena Mungu majina, maana Mungu alipenda yale majina yote, ukamilifu wote wa Mungu, utendaji wote wa Mungu, nguvu zote za Mungu, uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu, umungu wa Mungu, ili mwanadamu amjue, yote akaviweka ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema baada ya Yesu kuondoa hali ya umungu, akavaa mwili wa binadamu ili akuje kukomboa mwanadamu, ili mwanadamu atambue Mungu aliyemuumba jinsi alivyo, ya kwamba ni Mungu mwenye uwezo. Biblia inasema akanyenyekea mpaka akakubali kufa kama mhalifu, kifo cha msalaba. Maana Biblia inasema alaaniwe kila anayetundikwa kwa msalaba. Yesu akajifanya laana ili mimi na wewe tutoke chini ya laana. Haleluya! Alipokubali kufa, hakuna mwenye alimuwaka Yesu. Yesu mwenyewe aliruhusu afe kifo cha aibu ili akirimiwe jina lililo juu ya majina yote, ili utimilifu wa majina yote ya Mungu utimilike katika maisha yako. Linasema akakirimiwa jina linalopita majina yote, na kila goti duniani, mbinguni na chini ya mbingu, chini ya bahari, chini ya kuzimu, kila mtu atambue kwamba kuko jina linalopita majina yote, jina lenye halizeekake, jina lenye halishake nguvu, jina lenye halishake manda. Haleluya! Jina ambalo ni la milele, linatenda siku baada ya siku. Ilihitajika Kristo akirimiwe lile jina. Yesu alikuwa anaitwa Yesu. Yesu manake Mwokozi, na Kristo ni Kigiriki na Kiebrania ni Masia. Masia manake nini? Mpakaliwa mafuta wa Mungu kwa ajili ya ukombozi. Sababu hakuna mwanadamu aliwahi kuonekana wa kukomboa mwanadamu kumtosha mutumwa wa Shetani. Shetani alikuwa angalia na manipule wanadamu wote, uwe na cheo, uwe na huduma, uwe na kipawa, uwe na mamlaka. Shetani alikuwa na uwezo wa kufunga roho na mwili, ama vile alimfungaka Samueli mpaka na roho yake akaanza kuichezesha kwenye manabii wa uongo ama wapandisha mizuka. Nikwambie, duniani kuna watu wanajivunia majina na kuna watu wanafanyiwa kampeni, jina zao zinafanyiwa kampeni fulani, lakini acha nikwambie, ijapokuwa watakufanyia kampani, vote fulani, vote fulani, upende usipopenda, itafika siku na saa lile jina halitashangiliwa tena, lile jina halitakuwa na uwezo tena ya kufunga mtu, lile jina halitakuwa na uwezo wa kuamua tena. Hata leo kuko jina lilikuwa linatukuka Mkongo, Na linapotea na linaisha. Kulikuwa jina ambalo likitajwa, Wayahudi wote wanasujudia na wanapiga magoti, lakini ile jina lilikuwa na mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Wayahudi walipoona Musa anawapatia mana jangwani, wakasema hakuna mwingine kama Musa. Lakini Musa ilifika kipindi mandat yake inaisha, na lile jina halikudumu na halikuendelea kufanya kazi, wala Mungu hakuendelea kujidhihirisha katika ile jina ili ulimwengu mtambue Mungu. Lakini jina la Yesu lenye uwezo, jina lenye mamlaka, ambalo ndani yake muko ukamilifu wote wa Mungu. Haleluya! Muko uwezo wote wa Mungu. Na ndio maana Yesu alipokuja, ijapokuwa alikuwa anavaa mwili wa mwanadamu kwa malengo ya kumwokoa mwanadamu, ilibidi aoneshe ulimwengu wote ya kwamba iko mtu wa tofauti. Haleluya! Alipopita juu ya bahari, Biblia wakamuita nani wa njia. Alipasua njia kwenye hakuna njia. Alipokutana na yule mwanamke Msamaria, Yesu akamwambia, unajivunia ya maji, mimi jina langu ni maji ya uzima. Haleluya! Yaani ukienda kwenye maji, jina la Yesu liko na liko na uwezo. Haleluya! Ukienda kwenye mimea yote duniani, anaitwa mti wa uzima. Ukikula matunda ya ule mti, uzima wa milele utaingia kwake. Jina lake linakuleta uzima sehemu yote, mahali ambapo mambo yamekufa, ile jina likifika pale, uzima unaingia. Akasema mimi ni njia, kweli na uzima wa milele. Mtu hawezi enda kwa Baba bila kujua jina la Yesu Kristo, bila kupitia ile jina. Haleluya, haleluya. Sio uliamini jina gani? Sio unajivunia jina gani? Lakini Paulo alipogundua uwezo wa jina la Yesu Kristo, akasema ya kwamba alikirimiwa jina linalopita majina yote. Kama tuko mwanajivunia jina lake, niko jenerali, niko mareshali, niko komanda fulani, siyo majina za cheo chako. Mimi niko big pastor, niko big prophet, mimi niko big mama. Ile yote ni majina ya kuintimidate watu, na ni majina ambayo haiwezi kuokoa, ni majina ambayo iko na muda wote wa kuisha, na kupitia yale majina tunakuwa tunaogopa. Watu wenye hawana jina la Yesu, bakitaja tu jina la fulani, watu wote wanatetemeka na wengine wanapiga sauti. Kinachokwambia tuko na umoja wa kupigia sauti. Biblia inasema na kila ulimi, kila ulimi, kila lugha lazima ikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Wanaojigamba kuwa mabwana wote ni mabwana, lakini jina la Yesu ni Bwana wa mabwana. Takwambia, kama unatambua leo uwezo wa jina la Yesu Kristo, lazima uvae ile jina kama nguo. Msomaji, nisomee kitabu cha Wagalatia sura yake ya 3 mstari wake wa 26, 27 yake.
Wagalatia 3:26-27 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa
Mmemvaa Kristo. Haleluya! Wote waliobatizwa katika jina la Yesu Kristo wanavaa jina la Yesu Kristo. Na ukivaa jina la Yesu Kristo, mtu asikuintimidate na majina zake. Haleluya! Najua mwanamke kama anapigilia nguo ya bei zingine zote, hakuna mwenye apita mbele yake amkritike, na anajionaka mimi niko kutoka. Sasa nikwambie, watu wanajiwazia kama wako na majina. Wewe unavaa jina la Bwana wa Jina ambalo ni njia ya uzima wa milele, jina ambalo likitajwa kuzimu kote wanatetemeka, jina ambalo halina jina lake wamemvaa Kristo. Mtu asikutishie tena na jina lake. Leo hii na Wakristo watu wengi hawakamate jina la Yesu Kristo en consideration, hawalivae. Leo watu wako wanatangaza, wanafanyia majina mengine kampani, wengine wanamuinua shetani, wanainua jina la Freemason, wengine wanainua miungu ya dunia hii, wengine wanasema mtu aweza kufanikiwa bila kupitia kwa jina ya miungu. Lakini acha kama unamvaa Kristo, yale majina yasikuintimidate. Watu wamfanyie tena Yesu Kristo kampani, watu waliinue jina la Yesu. Wote niwaambie wanajeshi wenye wako hapa, lakini mko maaskari, unapoenda kwa mapambano, uko na chimboma, uko nafanya operation, wewe useme adui na kujia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bunduki yako mwangia yako maji ambayo ni jina la Yesu Kristo, neno la Mungu. Useme hii mimi naishika, lakini atakayetumia ni jina lililo juu ya majina yote. Unajua Israeli walimaliza 40 jours, mtu mmoja anaitwa Goliathi, lile jina lilitishia watu wa Israeli. Goliathi akimsikia na bajenero na baselebebe na banani wote walikuwa wanatetemeka, na hakuna mwenye aliweza kusimama mbele ya lile jina la Goliathi, na akawaambia, akawatukana, enyi wana wa Israeli, hamuna Mungu. Kama mko na Mungu, mnipatie mtu mmoja tu mwenyewe atapigana na mimi, na akinishinda sisi tutakuwa watumwa wenu, mimi nikimshinda nao watakuwa watumwa wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kijana mmoja, mtoto mdogo wa pesa, akajiripoti mbele ya jeshi kubwa, anakuambia alikuwa si mètre de longueur. Mkuki yake hakuna mtu mwenye angeweza kuinyangula. Alikuwa na vala ile mnavala ma antiballes yake alikuwa ya mzaa na kukichwa alikuwa anafunga fasi yote, licho tu ndio ilikuwa inaonekana. Akisimama kila mtu anaogopa, ile tu kusikia jina la Goliathi. Haleluya, haleluya! Jina likitetemesha Israeli, taifa la Mungu. Watu walikuwa wanapigana na wanashinda, lakini jina la Goliathi, ama vile leo jina la shetani linakosesha watu wengi amani, wanashindwa kumtumainia Mungu aliyewaumba sababu hawajamvaa Kristo maisha yao. Ikagundua akamjia akamwambia, mimi unanijia kwa fimbo, kwa mkuki, kwa silaha za kila aina, lakini mimi unayeniona hapa mtoto mdogo kadogo tu, siene hata na urefu ya kipande ya miguu yako. Jinsi unavyoniona tu na mdharau, unasema mimi utapatia ndege wa angani mwili wangu, lakini acha nikwambie, nimefunuliwa siri moja ya kwamba kuko jina lililo lenye nguvu na majeshi yote ya mbinguni na ya duniani iko ndani ya lile jina. Akamwambia Goliathi, unachezaka na wengine wote, unacheza na majina za Sauli mfalme za banani, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Yaani utakaponiona usinione mimi, bali majeshi ya mbinguni ndio yako ndani mwangu, ndio yatakupiga na leo nitakuonyesha, na Israeli na Wafilisti watajua leo kwamba kuko jina linalopita majina yote, ambalo ndani ya lile jina utimilifu wa Mungu unapatikana. Siku leo uite Jehova Jireh, Jehova Rafa, Elohim, kwa jina la Yesu Kristo, toka na pepo natoka, kichwa cha Goliathi kitafanya nini? Kitakatika.
Jina nani unajivunia? Jina baba yako, jina ya asilia yenu, jina ya nani? Jina ya nani? Jina ya nani? Mtu mwingine akikuona, mama yako alikufuata zamani, bado namuita atakufanyia tena. Ita jina la Yesu likuoneshe kazi. Haleluya, haleluya. Kanisa mbatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akafunua siri ya Utatu Mtakatifu. Some pale vizuri Mathayo 28, 18 à 19. Akafunua ile siri, utendaji wala ukamilifu wa Mungu mzima. Yaani Petro sasa yeye alipoona kazi za Yesu akasema, mimi sikuonaka Mungu na macho. Haleluya. Mimi sikuonaka Mungu na macho. Na Roho Mtakatifu tulimsikia kila kitu, sikumuonaka na mimi na macho. Mwenye niliona mwanadamu wa kitofauti, mwenye iko na mwili saa yangu, iko na tembea saa mimi nasikia kana sana mie, lakini ni wa tofauti, yeye ambaye ukamilifu wote wa Mungu uko ndani. Mimi sitabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nipoteze muda bure ya kusema yale yote, na mimi najua yale majina yote yanakamilika katika jina moja ambalo ni jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wake 38, anaambia Wayahudi walioamini akasema, kama mkitubu dhambi zenu, haleluya, na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakutaja jina Baba, Mwana. Sasa wapumbavu wenye hawajua ukamilifu wa Mungu wanaenda confusion kusema wewe ubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu sio ubatizo, walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo sio ubatizo. Ile yote ni kutokuelewa uwezo wa jina la Yesu Kristo na ukamilifu wa Mungu ndani ya lile jina. Ndio maana mimi nabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Only. Sababu na mimi niligundua kwamba lile jina ndio linanipasuliaka njia. Haleluya. Ukivaa lile jina, ukisoma kitabu cha Yohana Injili sura yake ya 14 mstari wa 12, Yesu anasema kwamba aliyeliamini lile jina, sema en vérité, en vérité, amini amini nawaambieni, yeye aliaminie lile jina, kazi nilizozitenda naye atazitenda, ama nilikemea pepo naye atakemea pepo, ama ataondoshea wagonjwa mikono naye ataondoshea mikono. Yaani kama unavaa lile jina la Kristo utafanya miujiza. Haleluya. Ukivaa jina la Yesu Kristo utafanya miujiza yenye Yesu alifanya, na akatuhakikishia akasema, amini amini nawaambia, mimi naondoka, lakini ninyi wenye kubaki mkigundua siri ya Mungu ya kwamba ilijifunua duniani ndani ya Yesu Kristo, hautababaika na majina zingine tena. Kwambie, mimi ndaweza nikaomba kwa jina la Yesu Kristo, lile jina linatenda, sio mimi natenda. Sasa leo watu wakiona wanaita lile jina, sababu ni jina lenye linajitumikiaka sehemu yote ya kuhitaji. Pale Wakristo wengi leo wanaanza kuhusisha jina la Yesu, ijapokuwa Yesu alisema mlipewa bure, toeni bure. Mlipewa jina la Yesu Kristo kwa neema, mlikuwa mnalistahili. Mlipewa bure. Uwezo wa Yesu na wewe utoe bure. Ukiona kuna necessité jina la Yesu intervenir, usingoje kuomba permission. Sasa sio wewe utafanya, utaliita na linatenda. Sasa leo Wakristo wanakuwa pumbavu sana. Anaweza enda mbele ya mtu mwenye anaamini ile jina, mwenye anajua uwezo ile jina, anapatwa na shida, anapatwa na magonjwa, anaenda Kwenye anajua kwamba yule mtu yuko na hiyo shida. Baba anakuja, niombee. Yes. So ile terme kuombea, napenda watu waielewe, sababu unaomba kwenye hauna. Haleluya! Kama uko nacho usiite.